Jamani, riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi. Hapo wahenga waliongea, yaani walinena tena, nawapa dole gumba. Utaki au unataka nikuthibitishie hilo? Tulia hapo hapo. Si unajua maisha ya kupanga, unakutana na kila aina ya tabia za wapangaji. Mi nimehamia tu, sina siku mbili tayari nimeamka asubuhi, webo sizioni, jiko niliacha nje silioni, alafu naambiwa kabisa hivyo vitu kachukua mpangaji wako wa pili. Kuja kumuona huyo mpangaji bwana, tunashukuru alihama. Sasa balaa lililofuata anahama mwizi na mbabe, akahamia mlevi. Huyo mlevi ndo Cheche. Usiku wa mlali saa 7 usiku yeye ndo anarudi, na akirudi limziki top anaendelea kuselebuka. Nikaona mama yangu, yaani huu mfumo wa upangaji, bora mtu uwe na hela zako kujengeka jumba lako hata vyumba viwili tu uendelee na maisha yako. Siku moja sasa huyo mlevi alilewa sana huko baa, yaani alilewa hadi ikafika kipindi akaleta vurugu, na vurugu alilolileta aliwatibua wenzake wanne na wote walikuwa wamelewa. Wakaona sasa wewe mmoja utushinde utatutambua. Jamaa mwenyewe alikuwa amelewa, akasema hapo mbwai mbwai tunapigana. Wale walevi wanne wakaona isiwe kesi, wakachukua chupa wakapasua wakapasua wakapasua, akasema leo tunakutoboa toboa. Jamaa kuona hivyo akasema subirie subirieni na mimi nikachukue chupa. Yule jamaa kwenye kuchukua chupa akaona we bora jiendage, amelewa hivyo alafu na vibabe wanne wamchangie, akaona hawezi. Kwenye kuondoka sasa ikabidi atembee haraka haraka. Kufika nyumbani na mapombe leo kunywa, damu imechanganya imewaka moto, ndio inafanya hivi. Kufungua mlango akapitiliza kulala, akasahau hata kufunga mlango. Kumbe hiyo siku sasa kuna uwizi unafanyika benki bwana, tena ni uwizi wa mabilioni ya hela. Majambazi wamevamia benki na wameshapola. Kwenye kukimbia wanaonekana na polisi, inaanza mikitu ya risasi pa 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 pa, fukuzana fukuzana fukuzana, majambazi wenyewe wanaona hii balaa. Sasa kupita mtaani kwetu bwana, si ndio naona kuna chumba kimoja kiko wazi bwana, wakarushia yale mabegi ya hela, rushia yale mabegi ya hela, wakasema twende afu turudi kuchukua hela zetu. Kwenye kwenda kule, kumbe polisi nao waliwazungukia, wakakutana nao chuma chuma, majambazi si wakauliwa. Ha, tunaamka asubuhi bwana, tunaambiwa kuna mtu bwana ameenda baa asubuhi kaamka na mabilioni ya hela ndani. Mimi nikajiuliza mabilioni ya hela yanatoka vipi? Si nikapata story nikaona isiwe kesi. Na mimi kesho yake kama kawaida mapema mida saa 9 na mimi nikaenda baa tena ili nisipishane, nikaacha kabisa mlango wazi ili kwamba leo wanapokuja kurushia mabegi warushiage yote. Kufika baa sasa ikabidi na mimi nianze kutafuta ugomvi wa watu wanne. Cha ajabu sasa natafuta huo ugomvi watu wenyewe siwaone wa kupigana nao, ila sasa ndo kadri muda unavyozidi kwenda ndo nazidi kulewa. Sasa nimelewa nimelewa nimelewa, nikaja nikaona uwe mbona kama pombe inakimbilia miguuni, nikaona hii balaa, niseme niinuke nitembee kidogo, ndo nagundua kumbe kweli hii pombe inaenda miguuni. Kukata ya kwanza ya pili ikabidi nijiegeshe kidogo, nikasema nilale. Ha, nashtuka asubuhi, bwana niko mtaloni, nimevuliwa kila kitu, hata simu sina, hata mia ya usafiri sina. Ikabidi sasa njoro kushoto kushoto, ngoja niwahi nyumbani nikavae nguo. Ha, nafika nyumbani kwenye chumba nilichokipanga, yani nakuta chumba kama nilivyokabidhiwa na baba mwenye nyumba, hakina hata mapazia. Yani kiufupi niliwarahisishia kuuacha ule mlango wazi. Jamani, riziki ya mwenzio usilalie, imeisha hiyo.